Ni siku nyingine nzuri, siku yenye jua kwa mbali kidogo. Nilikuwa nimemtembelea moja kati ya mashabiki bwana, kindaki ndaki wa Yanga. Nipo na Miss Kelly bwana siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima kabisa.
Nimefurahi kuwaona leo mmetia timu na najua leo mtaniachia hela.
Almasi hatuna baya bwana.
Aya, jezi zipo za kote, mtaniachia hela. Nimefurahi kuwaona.
Toka uchukue ubingwa umekuwa adimu sana bwana.
Lazima uwe busy busy na mambo mengine. Tukianza tena mbio mbio za ligi tunakuwa available. Unajua wachezaji wakienda pre-season wanaenda pre-season katika utafutaji. Ndio hivyo.
Kijana umemuona lakini Clement Mzize.
Mawinga bwana wameshindwa namna ya kubageni winga wao. Kuna kauli moja mawinga wa Kariakoo wanaitumia. Ushawahi kwenda Kariakoo ukamwambia winga nielekeze ulipo nije? Anakwambia huku tulipo watu wengi sana utapotea, subiri hapo hapo nakuletea.
Nakuletea wale.
Ndio kilichotokea kwa winga yule bwana. Unajua kauli ambazo yeye amezisema kwamba kamtoa mbali sijui na nini, pale ni kama kaamua kuchanganya maharage na choroko. Lazima choroko ziwe uji, maharage bado yaendelee kuwa kama maharage, ndo alichokifanya. All in all, mchezaji pia akachagua chaguo sahihi kwa muda wake. Sisi watu wengi tutakuwa tunaongelea saidi nyingine ya mafanikio. Lakini kama ikaona ametoka chini mpaka akafika hapa alipofika, ni level ambayo inamridhisha na naamini ndani ya Young Africa ataendelea kuwa the best. Kwake ni chaguo sahihi. Hata sisi wanachama na mashabiki wa Young Africa tumefurahi kijana kabaki. Lakini kilichotokea kwa winga nadhani litakuwa somo kwa mawinga wote. Yaani usijimilikishe hata kwenye maisha ya kawaida, usijimilikishe mali ambayo sio mali yako. Muda wote wenye mali wanaichukua. Ndio kilichofanyika ndani ya Young Africa. Tunajivunia uongozi wetu kwa sababu wameweza kubakiza tunda ambalo sisi wenyewe tukikaa tunajivunia. Na sio tu kwa Young Africa, hata kwa national team. Chani kamaliza mpaka tumetolewa, yeye ndo amekuwa top scorer Chani kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumefurahi uwepo wa Clement Mzize pia kubaki kwa sisi wanachama pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Kuelekea msimu ujao, lakini kwa hawa wachezaji wapya mliosajili, unamuona akicheza Clement Mzize?
Why not? Kuna ligi, kuna CAF Champions League, kuna nini kombe la ndani hapa ngao. Mashindano ni mengi. Na mbali na hivyo, unajua Young Africa toka misimu miwili nyuma, Young Africa hatubomoi timu. Tunaongezea krimu katika krimu tuliokuwa nayo. Kwamba tumemleta Andy Boyel, tuna Clement Mzize, tuna Prince Dube. Kwa hiyo umeona namna ambavyo usajili unafanyika. Mpira wa miguu hautabiriki. Unaweza ukasema Clement Mzize wa msimu ujao atakuja kuwa yule yule ambaye tumemuona. We never know. Kuna majeraha, kuna ups and down kwenye mpira wa miguu. Kama hatujamuongezea cream, it means kwamba tuta struggle. Mfano mzuri kwa Young Africa naweza nikatumia kabla hatujaongeza beki wakati. Tulikuwa na Mwamnyeto, tulikuwa na Jobu pamoja na Baka.
Baka.
Tumewatumia mechi in, mechi out. Wanaenda wakipunguza makali kwa sababu wanakuwa wanaenda wakichoka. Lakini this time tumeona ni eneo ambalo linahitaji nguvu tena. Tumeongeza beki Asinki Frank. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia litakuwa na nguvu. Ni jicho la mbali limeona. Ndio vile vile pia kwa mastriker kwamba nao wanaenda wakichoka. Mechi ni mechi out, naye ni binadamu. Anaweza akaamka siku mbaya kazini tukalalamika. Sisi mashabiki hatujui, sisi tunataka kila kilicho bora kila nyakati. Lakini kumbe tayari mwili wake unaenda ukichoka, kwamba kuna muda anahitaji pia mapumziko. Aingie walau dakika 10, dakika 20, imradi mwili tu again energy. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumefanya Young Africa. Mzize atacheza.
Kuelekea msimu ujao naweza nikapata kidogo kikosi chako kinachokuja kichwani cha Young Africans.
Kikosi mimi kwenye upangaji sisemi uongo. Mimi naamini kile ambacho benchi la ufundi naamua nani acheze, nani aanze kwenye first 11, mimi ndo pale pale ninapoamini. Kwamba mimi naweza nikasema okay, golini akae Msheri, lakini mechi 5 mfululizo akaanza Diarra. Aya, beki acheze Asinki na Jobu, mechi 5 mfululizo akacheza Mwamnyeto na Baka. Kwa hiyo mimi naamini kila kikosi ambacho kitapangwa, Young Africa tunaenda kupata matokeo mbele ya mpinzani.
Kumekuwa na maneno mengi sana huko mtandaoni bwana, kama ndugu zenu majirani kama wanataka kuwakimbia hivi tena tarehe 16, hilo swala unalionaje?
Ngoja kwanza umenikumbusha hapo hapo. Tulia. Umesema?
Majirani zenu hao kama wanataka ewa
Wanataka wakimbie. Tuna kumbukumbu hii hapa. Tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa.
25.
Kwa hiyo hakitakuwa jambo jipya tena.
Itakuwa ni, unajua tabia ni kama ngozi. Hata mtu ajichubue vipi, siku una hela kipako, ngozi itarudi ilivyokuwa. Kwa hiyo kama tabia yao inajirudia, sisi hata hatushtuki. Alafu wanasema ni mwingiliano wa ratiba, watu kuwa na muda wa kujiandaa kwenda kucheza hatua ya awali. Sisi tunawaambia Yanga Day tutaacha timu ya Kenya, tunataka tucheze nao mechi ya ngao.
Nataka wao sasa.
Yaani wao wafanye Simba Day yao, ila sisi Yanga Day tunaomba wafikirie kwa upana, iwe siku ya ngao.
Mbona kama mmekuwa na nongwa fulani? Tayari alifikiria nani?
Afu huu mguu unaonekana kama wasemaji huu.
Bwana Ali.
Kama sio wasemaji, na hisi ni wa ndugu yangu mzee wa saluti huu.
Vitu.
Umeona huu mguu masimango. Kwa hiyo kama watakimbia sisi hatushtuki, ila kwa usajili walofanya, kwa nini wanataka watoe pressure? Si amejiamini kasajili, alete timu.
Wanasema ratiba inawabana, ni tarehe 16 mchezo, wakitoka hapo wana mechi ngumu ya Champions League tarehe 20, wanaona kama
Kwa hiyo ratiba inabana kwa upande wao tu.
kwao tu wakisema nyinyi mna mechi tarehe 21.
Hakuna range tofauti, ni siku moja tu. Kwa hiyo hakuna pa kukimbilia. Wao walete timu, sio na kikosi kipana. Timu na wachezaji 23. Unaweza ukaamua 11 wacheze, 11 waanze mashindano ya awali. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuzungumza kuhusu upande wao. Sisi Yanga Africa hata wakitaka leo tucheze ngao, tunacheza. Leo uwanja si ule pale, si leo hakuna mechi za chani, tukakiwashe.
Wamekidimua jana bwana ugenini, wameshinda goli 2 yani.
Wakishinda wanaposti, wakifungwa mbona hawaposti?
Captain Kibu jana katia kitu.
Ah, kumbe ndo captain.
Jana kavaa usinga Captain Kibu.
Kuna namna nianze kugain energy, niwe na power na mimi niwe captain wa mashabiki. Kumbe ukishakuwa na nguvu tu unakuwa captain.
Captain jana kapiga usinga na katupia. Kama inaonyesha akivaa kile kitu msimu ujao tarehe 16.
Ana balaa. Lakini bado walete, kama wanafanya vizuri hivyo kwenye mechi za kirafiki, mimi natamani walete timu tumalize. Alafu hiyo tabia yao ndio inafanya pia ligi yetu iwe ndefu, tusimalize kwa wakati. Kwa hiyo waje walete timu. Yaani sisi Yanga Africa hatutaki hizo zogozogo. Tumewaambia wachague, tucheze nao siku ya Yanga Day, hiyo ndo mechi ya ngao, au ratiba ibaki pale pale. Yeah.
Tumalizie msimu ujao mnaiona wapi timu yenu?
Kwenye mashindano yapi?
Ndani na nje yote.
Kwa tulipoishia msimu jana mashindano ya nje ya CAF Champions League, naamini hatutoishia hapo. Na ukikosea mahali lazima unyanyuke, ujikungute vumbi, uendelee. Siwezi kusema kwamba target yetu itakuwa ni finali wakati msimu ulioisha tumeishia group stage. I believe tutavuka group stage. Baada ya hapo niulize unaiona wapi Yanga Africa, nitakujibu. Kwa mashindano ya ndani tunaendeleza tulipoishia. Siwezi kuendeleza kupata A+, nishuke kuwa kwenye B plane. Lazima niendelee na A+.
Ngao, ligi, kombe la CRDB.
Kila kilicho changu msimu uliopita. Kila kilicho changu msimu uliopita kitasalia msimu huu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante.
Asante pia.
Shukran.